Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole pia ameweza kuposti bwana ile video ya Zuchu ambayo inamuonesha akiwa kwenye gari yeye pamoja na Diamond Platnumz aina ya Escalade siku ile ambapo wanaenda kwenye harusi ya Diva the Boss juzi tu hapo usiku, au sio? Jana niweza kukupatia hata story hiyo ya kilichofanyika kule kwa Diva the Boss. Zuchu alimimina pesa nyingi sana zaidi kama ya milioni hivi, lakini Diamond Platnumz akatoa zaidi ya milioni 60 kwa maelezo ya Diva the Boss mwenyewe pamoja na mume wake. Sasa kuna video hapa kipindi sasa wanaenda wakiwa ndani ya Escalade. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, nadhani tumesha kuletea. Sasa hapa tuko na Juma Lokole pia kaweza kuiposti. Hebu tuiangalie hapo kwa wale ambao hawajaiangalia.
Tumfuate Mchaga, tumfuate Mchaga. Kwenye ngazi basi tujitahidi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema, we mwali wangu kanoga jamani huyu. Anasema mie mambo haya kwamba mie mambo haya kuninogea mwenzenu nayapenda mno. Kwamba mie mambo haya yanazidi kuninogea mwenzenu nayapenda mno. Umingasa kwamba haka kademu kana kasura kagomo jamani, kakicheka kama tika Bushman. Wewe mwingine anasema kwamba tena mchukua video ni Diamond Platnumz kaamua amalizie kushuti anavyoshikwa mkono. Watatufikisha mbinguni tukiwa tumechoka mno. Japo mwingine akaja akasema eti timu Zari tupo wengi. Okay, hebu acha kwanza nianzie. Kunaona hapa kuna mjadala mzito. Naona hapa kuna mjadala mzito. Huyu hapa anasema kwamba tena mchukua video ni Diamond Platnumz mwenyewe. Akaamua amalizie kushuti anavyoshikwa mkono. Watatufikisha mbinguni tukiwa tumechoka mno. Huyu akaja akasema nakwambia mwenzangu. Kwa sababu kwamba yani kama nawaona wambea, kwa sababu kwamba yani mpaka vichwa vinaniuma juu ya hawa watu, mpaka vichwa vinawauma juu ya hawa watu, kwa sababu kwamba kichwa kinaniuma kwa kufuatilia, maana mimi nawapenda hatari. Kwa sababu kwamba mimi siku wakioana au Zuchu akizaa nahisi nitafunga. Nitafunga sijui au nitafanyeje, maana natamani kweli kuliko wale mizigo ya vyuma. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu atakuwa ashachumbiwa na Diamond Platnumz, si unaona kila sehemu hapo naye. Naamini Mama Khadija Kopa hawezi kubali mwanaye achezewe kirahisi. Subiri Ramadhani kama watatengana hao au watabaki kuwa wote. Huyu akaja akasema kwamba nahisi hata chemketa, kwamba nahisi hata chamkeka tayari. Anasema Mungu tu awasimamie. Hapa anasema nahisi hata chamkeka tayari, Mungu tu awasimamie. Kwa sababu kwamba hata mimi nahisi itakuwa hivyo, kashachumbiwa. Huyu sasa kwamba mimi ndo ninachoona Mama Khadija Kopa alivyompambania mwanaye, anavyosemaga kwamba anavyojisemeaga amemsomesha Maindia, alafu atokee tu mtu amchezee mtoto wake kirahisi rahisi hivyo. Hapana, hiyo mahali ipo kihalali kabisa. Ndio maana Simba mahaba kama yote kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba Diamond kapenda kweli, wala aigizi kwenye penzi hili. Mondi naye mjua kwamba Mondi naye mjua mimi Anasema kama ingekuwa kiki angekuwa tayari kashatemana naye muda tu, kwa sababu kwamba kweli kabisa akapambana. Hata waangalia wakati wa kucheza popote Mondi anafurahi kuwa na Zuchu. Kwamba kweli kapenda. Hata ukiangalia wakati wa kucheza popote Mondi anafurahi sana akiwa na Zuchu. Kama alikalea miaka yote hakaja toka haja akasaini kuwa kasanii, lakini sasa hivi mpaka amekuwa mkubwa amemsaini kuwa msanii, na tabia mbovu mbovu zote naona kashaziondoa. Sasa hivi kilichobaki ni kula burudani. Sasa kwamba ni wivu tu unawasumbua, kwani Zuchu hakuona hayo mahusiano ya Diamond yaliyopita? Si alikuwa pia ni shuhuda? Muda mwingine huwezi laumu macho wala moyo. Yakaja akasema wala hata kwamba yani hata tukatae hawa watu wanapendana sana, ni kama Mondi inavyoonekana anampenda zaidi Zuchu. Kwa sababu kwamba na kweli yani Mondi naye kazani kwamba Mondi naye kazani sana. Mondi naye kazani sana jana kwenye harusi ya Diva the Boss. Mondi naye kazani sana jana kwenye harusi ya Diva the Boss. Wanaimba Mondi macho yako, macho yalikuwa bize kwa Zuchu kuliko Zuchu alivyokuwa bize kumwangalia Diamond Platnumz. Yeye Zuchu alikuwa bize kuwaimbia maharusi, ikabidi Mondi ajiongeze kwenda kumshika kiuno Zuchu. Mondi naye hakuona hilo, yeye yuko bize tu kuwaimbia watu wengine. Kwa sababu kwamba ndo ile verse ya pili, oh baby ni mwenzako njiwa wa kufugwa, alimzingua na mkono wacheze wanaangaliana. Zuchu alikuwa bize ye kuwaimbia maharusi. Anasema mimi ni mfuatiliaji sana wa mahusiano ya Diamond toka kwa Zari the Boss Lady kwa Tanasha, lakini kwa sasa hivi pia mimi ninawafuatilia sana kuliko hata watu wengine wanavyofuatilia. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema asa kwamba kilichobakiza sasa hivi ni kuzaa naye tu ili wafanane na wenzie waliotangulia. Anasema ndo atajua kuchezesha makengeza vizuri, kwa sababu kwamba kunoga na filter tu, ila bila editing na filter mbovu kama nini. Anasema kwamba kisha mwali yupo, kwa sababu kwamba huyu binti mzuri sana ise, yupo simple, especially mwili wake hauna mambo mambo mengi sana kama wale wengine. Kwa sababu kwamba kwa Diamond kulikuwa na zamu, sasa hivi kwamba kwa Diamond kulikuwa kwa zamu, sasa hivi kienyeji wache isambuliwe, ikija kuwa broiler inatupwa kule. Huyu anasema kwamba this time Diamond amempata soulmate wake. Anasema kwamba wanaonekana vizuri sana wakiwa pamoja. Anasema kwamba asante sana Mungu na anaombea heri katika maisha yao. Kwa sababu kwamba hana hata paja zuri, lingekuwa la Hamisa Mobetto hapo we Hamisa mzuri bwana. Hapa ni matimtimu sasa, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba tunataka kujua cameraman ni nani? Si Diamond jamani. Sasa kwamba mimi nilikuwa sijui kuwa kumbe kukaa uchi ni kujibrand I say. Sasa hapo Diamond kaachaje kwamba hata hapo Diamond ataachaje kujisosomolea kwa mpaja huo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba tusubiri comment za timu makasiriko zije zi comment hapa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.